Show ambayo ilikuwa ni Friday, siku moja kabla ya kifo chake, alikuja pale Plus 255 ambapo sisi tunafanya shughuli ya burudani za muziki. Kwa hiyo alipokuja pale akaniita. Mimi nimeingia tu, maana mimi nimeingia nimemkuta. Akanifuata. Nikamwambia nimekuona. Lakini kwa sababu uko pale pale nyuma DJ, hii ndio base yetu, kwa hiyo mimi nitakuja. Unaona? Kweli nikamaliza kusalimiana na washikaji, nikarudi pale. Nikakuta yuko na Two Shot na Makei, DJ Makei. Kwa hiyo ikawa ni story, lakini saa kitu cha ajabu kwanza nikamwambia bwana, yeye mwenyewe akaniambia bwana, naomba ununulie kinywaji. Si mimi nikajua vyombo. Kitu cha ajabu akaniambia bwana, mimi tena bahati nzuri leo mimi nakunywa soda. Nikamlipa bili yake soda hizi mbili. Na baada ya hapo sasa unajua nimekaa naye muda mrefu, yani nimekaa naye kama saa 5. Sababu hiyo tangia hiyo saa 2 saa 3 nimekaa naye karibia mpaka saa 10 na umeona, alikuwa ananionyesha picha kwenye simu, ananionyesha picha za familia yake, yani kama na umeona, alikuwa ananionyesha picha kwenye simu, ananionyesha picha za familia yake, yani kama sijui familia yake, sio kama umeelewa, yani kama ilikuwa kama call ile, yani ya kumwambia mtu labda kama ndio bye bye au nini, yani mimi nashindwa kuelewa. Alikuwa ananionyesha picha za mwanae mdogo, mwanae mkubwa, mkewe wametoka wameenda sijui kama picnic hivi. Umeona, ananionyesha magari yake, hili gari langu la kwanza, hili gari langu la pili nimelifanyia service. Hapa sasa hivi nitakuwa naingiza Uber, nitakuwa napata mzigo hapa kama kaambia yeye, hayo ndio maisha, umeelewa? Na baada ya hapo kitu kingine ambacho yani kama ilikuwa ni sign, yani unajua walikuja watu wa Clouds walikuwa wengi sana. Alikuwa DJ Zero, Two Shot alikuwepo, alikuwa DJ Zero, Two Shot alikuwepo, Suzy Batazari, George yule Goyai, alikuwa DJ Zero, Two Shot alikuwepo, Suzy Batazari, George yule Goyai, watu wengi ambao walikuwepo Clouds na ambao hawapo wameshaondoka. Maulanga, Emmanuel Kuda, Barbara Hassan, Wasiwasi Mubulambo, Adam Chomvu, Feti, yani walikuwa wengi yani, afu ni kitu ambacho hakijawahi kutokea, yani sijai kuona tangia tumeanza kupiga hiyo nani, na watu wote walikutana naye katika kila mtu kivyake. Umeona, wengine tulikuwa tumekaa naye, lakini watu wengine ilikuwa wanakutana juu kwa juu. Kwa hiyo ilikuwa ni kama ni si ilikuwa ni kama ni kumwaga, yani nashindwa kuelewa, na ndio maana saa nyingine inakuwa ngumu sana kuikubali. Umeona, kitu ambacho kiukweli yani ndio hivyo. FREDWAA unajua ni mtu fulani vile alikuwa multi talent. Ni mtu ambaye ana vipaji vingi. Alafu uwezo wake ulimfanya mpaka akakaa namba 1 katika watangazaji Tanzania. Umeelewa? Ishafikia tu alikaa namba 1. Yaani ulikuwa ukiulizia who is the best presenter unaambiwa FREDWAA. Na mimi bahati nzuri nilipata kuwa karibu naye tena, especially hichi kipindi chake cha huu mwaka wa mwisho kabla ya kifo. Ilikuwa anakuja kwangu. Umeelewa? Unajua ukishakuwa na mtu ambaye anakuja kwako, watu wengi mjini tunajuana hapa, lakini tunajuana mtaani tu au sehemu zetu za kazi tu, kwamba huyu anafanya kazi sehemu fulani, lakini mtu ambaye anakuja nyumbani, wewe unaenda kwake, mnatoka mnaenda sehemu, mnakaa, mnakula, mnaongea. Hivyo ndio ilivyokuwa yani maisha yangu mimi na yeye. Anajua familia yangu, mimi najua familia yake. Ni mtu ambaye alikuwa na roho sana, yani mtu ambaye ana roho nyeupe, clean, unajua. Afu yeye ana hype muda wote, ana energy ya hatari.
Kwanza Tanzania.
FREDWAA unajua ni mtu